Kujipanga ni jambo moja, utekelezaji ni jambo la pili. Utekelezaji linahitaji kuwa na fedha ili utekelezaji ukamilike kwa wakati. Na nimefurahi pia umesema kwamba mmejiwekea muda wenu wa kukamilisha zoezi hili, ambapo ifikapo 15 April mtakuwa mmeshafunga zoezi hili. Na mimi kwa upande wa serikali naomba nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kweli kweli kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa wakati. Ameshaidhinisha tayari kiasi cha bilioni 28 kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Na tayari wizara yetu jana imepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kutujulisha kwamba tayari wameshaanza kudisburse pesa. Hivyo basi tunatarajia kabisa kwamba ndani ya muda mchache ujao mkoa wa Singida na mikoa mingine nchini kote wataanza kupokea hizo fedha ili zoezi liweze kukamilika kwa wakati. Ni vizuri sana tukajaribu kuoanisha vizuri manufaa, faida ambazo wananchi ambao ndio walengwa wanaenda kuzipata kutokana na zoezi hili. Kama ambavyo tunafahamu kwamba zoezi la anwani za makazi tunaenda kufahamu na kutambua mwananchi yuko wapi na anajishughulisha na nini, ili iwe rahisi katika zoezi lijalo la mwezi wa 8 la sensa ya watu na makazi. Zoezi la sensa na watu na makazi kazi yake ni kwenda kupata idadi ya wananchi ambao tumeshawatambua kupitia anwani ya makazi. Sensa tunakuja kupata idadi yao, ili sasa baada ya hapo serikali iweze kwenda kupanga bajeti itakayoendana na idadi sahihi ya eneo husika. Na naomba niwasisitize sana, tuna mambo mengi ya kijamii, ya kimila na desturi, tutaanza kukwamishana katika zoezi hili. Naomba nitoe wito tukajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawahusisha viongozi wa dini katika zoezi la anwani za makazi, tunawahusisha viongozi wa kimila ili wakatambue kwamba hiki wanachokifanya maana yake kwamba wanaenda kusogeza maendeleo kwao. Kwa sababu hiyo basi tunaelewa kabisa kwamba wakishahamasika wao wenyewe, tunaamini hata wananchi wengine watahamasika. Lakini tukawe mfano, taasisi za serikali kwanza tukaanze kuwa na anwani za makazi katika ofisi zetu na hata nyumbani. Lakini vile vile taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, niwaombe taasisi zetu nchi nzima, na kule ambako nitafika, kabla sijafika nikute tayari wameshakuwa mfano wa kuigwa, kwa sababu sisi ndio ambao tunatekeleza sera hii na sheria hii inatulenga sisi wenyewe. Lazima tukawe mfano na kuhakikisha kwamba tunahamasisha kwa mfano.
Sisi kama mkoa tumeshajipanga na zoezi limekwisha anza, na hivi tunazungumza tu katikati ya zoezi, tuendelee na zoezi, kwa maana ya kwamba taratibu nzima za mafunzo katika timu nzima za halmashauri na watumishi na watendaji, zoezi hilo limeshafanyika na wote sasa tunauelewa pamoja wa kujua nini kinatakiwa tukifanye. Ambacho kimebakia ni kutoka kuendelea kushirikisha baadhi ya watendaji katika ngazi ya mitaa na ngazi ya vitongoji ili waweze kwenda pamoja. Tumeweka tarehe 30 ya mwezi wa 4 tuwe tumeshakamilisha zoezi zima. 15 mwezi wa 4 zoezi litakuwa limeshakamilika katika mkoa wa Singida. Kwa sababu zoezi hili katika hatua zilizofuata sasa hatuwezi kwenda kama hatuna fedha za utekelezaji wa zoezi husika. Na ukiangalia kwa maana kwa mujibu wa bajeti ambazo katika halmashauri, bajeti ni kubwa. Tumejitahidi kupunguza sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumeweza kufanikiwa. Kipo kiwango ambacho halmashauri zitabeba. Tumeshakubaliana kwamba halmashauri lazima ibebe ili zoezi, sababu kuna item ambazo huwezi kuziondoa kabisa. Lakini kipo kiwango ambacho tunatarajia tutapewa na serikali kuu kwa mujibu wa ahadi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, zile fedha ambazo zinazokuja. Ombi letu, tungeomba fedha hizo zifike mapema, ikiwezekana hata wiki ijayo kama kuna uwezekano.